Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Katika mfululizo wa darasa zetu za tafsiri ya Qur'an tukufu, tuko katika aya ya 46 ya Surat Al Maida, mwishoni mwishoni kabisa majuzuu ya 6. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na wafuasi wake, waqafaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu anasema tulifuatisha baada ya mitume iliyotangulia Ibrahim, Ismail, Yakob, Yusuf na wengineo mpaka kufikia Musa. Tulifuatisha bi Isa ibn Maryam kwa kumpeleka mtume Isa ibn Maryam. Mtume huyu kama wenzake walivyokuja, alikuja musaddiqan lima baina yadayhi, akiwa ni msadikishaji wa mitume iliyotangulia mbele yake na vitabu vilivyotangulia kabla yake, minat Taurati, katika Taurati, wa atainahu al-injil, na yeye Isa tukampa Injil, fi hudan wa nur, ndani ya Injili mkawemo na mwongozo na mwangaza, wa musaddiqan lima baina yadayhi, na ni kitabu vile vile nacho chenye kusadikisha kitabu kilichotangulia mbele yake, mina Taurati, wa hudan wa mau'izatan, na ni mwongozo na mawaidha, lilmuttaqin, kwa ajili ya wacha Mungu. Agizo, waliyahkum ahlul injil bima anzala Allah fi. Katika Taurati na katika Injili anasema Mwenyezi Mungu, waliyahkum, na wahukumu, ahlul injili, wahukumu watu wa Injili, bima anzala Allah, kwa kufuata sharia alizoteremsha Mwenyezi Mungu fi, ndani ya Injili. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote asiyehukumu kwa kufuata alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, fa ulaika humul fasiqun, basi hao ndio wahuni. Hao ndio wahuni wanaostahili kukhizishwa, kudhalilishwa hapa duniani na siku ya Kiyama. Wa anzalna ilaika, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, tumeteremsha kwako Muhammad alkitaba, kitabu cha Qur'an, bil haqi, kwa ukweli mtupu, musaddiqan lima baina yadayhi, nacho vile vile kinakuja kusadikisha vitabu vilivyotangulia mbele yake, min alkitab, katika vitabu, wa muhaiminan alayhi, na kutia nguvu juu ya hivyo. Fahkum bainahum, kwa hivyo na wewe Muhammad hukumu, kuwahukumia watu katika matatizo yao, hukumu, uongoze, kuwaongoza watu katika dini zao, bima anzalallahu, kwa kila alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Wala tattabi ahwaahum, wala usifuate mapenzi ya nafsi zao, amma jaaka min alhaqi, ukaepukana na kufuata haki iliyokujia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Likullin ja'alna minkum, kila mmoja tumekushamfanyia kati yenu mitume iliyotangulia na mawe pamoja, kila mmoja tumemshafanyia shir'atan, sharia, wa minhaja, na njia za mwongozo. Walau shaa Allah, na kama angependa Mwenyezi Mungu, la ja'alakum ummatan wahida, Mwenyezi Mungu angalikufanyeni nyinyi umma mmoja tu. Walakin liyabluwakum, lakini amefanya hivi kuwatofautisha kila umati na ukati wao, kila mtume na umati wake, na kila umati na mtume wao. Amefanya hivi maksudi liyabluwakum fima atakum, ili kukutieni mtihani katika kile alichokupeni. Fastabiqul khairati, kwa hivyo kimbilieni, shindaneni katika kufuata haki, kimbilieni, shindaneni katika mema. Fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum, nyote kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo yenu jamia nyote. Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo yenu nyote. Wa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, atakwenda kukuelezeni Mwenyezi Mungu malipo ya yale yote mliokuwa nyinyi mkiyafanya kwa njia ya kutofautiana. Wa anihkum bainahum bima anzala Allah, Mwenyezi Mungu anasisitiza kukumbia mtume wake, hukumu, ongoza kati ya jamii yako, bima anzala Allah, kwa kufuata miongozo aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Wala tattabi ahwaahum, usifuate mapenzi ya nafsi zao. Wahdharhum An yaftinuka, tena wahadhari hadhari wa hadhari sana watu wao, an yaftinuka, wasije wakakufitini, an baadhi ma anzala Allahu ilayk, wakaja kukuepusha na baadhi ya ile miongozo ambayo ameiteremsha Mwenyezi Mungu kwako. Fa in tawallaw, kama wataipa mgongo wakakataa kukufuata, fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim, uelewe kwamba Mwenyezi Mungu ameshaamua kuwatia adhabu kwa sababu ya madhambi yao, kwa baadhi ya madhambi yao waliyofanya. Wa inna kathiran minan nas, na hakika ya wengi wa watu, la fasikun, ni wahuni, hawana heshima, hawaheshimu imani zao, hawaheshimu dini zao, hawamuheshimu Mola wao, hawaheshimu mitume yao, wala hawaujali utu wao na heshima aliyowapa Mola wao. Afa hukuma aljahiliyati yabghun, jambo la kushangaza kabisa, hukumu za kijinga ndizo wanazozitaka. Wanaacha hukumu za Mwenyezi Mungu wanafuata hukumu za kitaghuti. Yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman, ni nani aliye mzuri kumshinda Mwenyezi Mungu kwa hukumu? Liqaumi yuqinun, kwa wale wanaoyakini. Hakuna kwa watu wenye yakini kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye hukumu bora, hukumu nzuri kushinda hukumu ya Mwenyezi Mungu. Katika aya ya 51 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye Wayahudi na Wanasara maulia kuwa ni wapenzi wenu. Hao si wapenzi wenu nyinyi waumini. Ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni wapenzi, wanapendana wao kwa wao, lakini nyinyi Waislamu hawakupendini ngo, hawakupendini hata kidogo. Waman yatawallahum, na yote atakayewapenda hao akawaweka moyoni mwake akawapa heshima ilikuwa haistahiki kwao kulingana na imani yake, fa innahu minhum, basi naye atakuwa naye ndiye Yahudi. Huyo atakayewapenda Wayahudi atakuwa ni Yahudi, atakayewapenda Wanasara naye atakuwa ni Mnasara. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawaongozi kwenye mafanikio ya duniani wala ya akhira watu ambao ni madhalimu wa nafsi zao. Fatara alladhina fi qulubihim maradun, utaona wale ambao ndani ya nyoyo zao mna ugonjwa, yusari'una fihim, wanakimbilia tu, wakipewa pewa biskuti biskuti nani, basi wanalemea huko na vamia, hawajiulizi wala hawafikiri kwamba wanapelekwa wapi. Yakuluna, ukihojiwa wanasema nakhsha an tusibana daira, tunaogopa yasije yakabadilika mambo ikawa utawala ni wao, sisi ikawa hatuna pa kukimbilia. Fa'asallahu an ya'tiya bil fath, basi ni mara moja Mwenyezi Mungu anaweza kuleta ufumbuzi, ushindi ukawa ni Waislamu moja kwa moja, au amri minende, au akaleta amri yake yoyote. Fayusbihu, akisha kufanya hivyo Mwenyezi Mungu, wale waliokuwa wakiogopa mabadiliko wakabakia kuwa wao alama asaru, juu ya kile walichokificha, fi anfusihim, ndani ya nafsi zao, nadimin, ni wenye kujuta. Wakabakia kuwa wenye kujuta kwa kile walichokificha ndani ya nafsi zao ambacho ni tamaa. Wayakulu alladhina amanu, na anasema wale walioamini, wanasema walioamini, ahaula alladhina aqsamu billahi jahada imanihim innahum la ma'akum, hivi hawa ndio wale waliokuja kutulia yamini, kutuapia kwamba wao pamoja na sisi. Wakaapa jahada aimani, mwisho kwa upeo wa viapo vyao, wakaapa kusema na kudai na kujigamba, innahum la ma'akum, kwamba wako pamoja nanyi katika imani. Mbona leo mambo yamebadilika? Habitat a'maluhum, zimeporomoka amali zao, fa asbahu khasirin, na wakawa ni watu waliokula hasara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, man yartadda minkum an dini, yeyote atakayerejea nyuma kati yenu akaiepuka dini yake ya Kiislamu kwa kujiunga na Uyahudi au Unasara, fasaufa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum, basi awe akijua kwamba Mwenyezi Mungu ataleta watu anaowapenda, wayuhibbuna, na wanaompenda Mwenyezi Mungu, adhillatin alal mu'minin, watu hao watakuwa ni madhalili kwa waumini, Wanawanyenyekea waumini, wanaopembejea, wananyenyekea waumini. A'izzatin 'alal kafirin, atawaleta Mwenyezi Mungu watu ambao wana nguvu juu ya makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, wanaopigana jihadi katika kupigania taa ya Mwenyezi Mungu. Wala yakhafuna lawmata laimi, na wala hawaogopi lawama ya yoyote mwenye lawama. Dhalika fadlullahi, na hizo ndizo fadhila zake Mwenyezi Mungu anazowapa waja wake. Yuutihi man yashau, humpa anayemtaka Mwenyezi Mungu. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa ya kutoa kila kheri. Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa ya kutoa kila jema, kila zuri. Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa ya kutoa kila upendo na uwezo. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu, enyi waumini nyi, mpenzi wenu wa kweli ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walladhina amanu, na waumini wenzenu, alladhina yuqimuna salata, ambao wanadumisha sala tano, wa yutuna zakata, na wanatoa zaka, wa hum raki'un, wanatoa zaka hali ya kuwa wamo ndani ya sala. Hichi ni kisa kilichoambiwa kwamba ni kisa kimhusu Sayyidina Ali bin Abi Talib, na wengine wanasema ni kisa kimhusu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipopitiwa na maskini mnyonge akiwa ndani ya sala yake, akawa maskini yule anajitangaza kwa shida na madhila aliyokuwa nayo ya njaa na nini. Sayyidina Ali au Abu Bakar akamvulia pete yake akiwa ndani ya sala. Mwenyezi Mungu akawaona awatangaza katika hiyo. Wayutuna zakata wa hum raki'un, wanatoa zaka na huku wamo ndani ya sala. Wa man yatawalla Allah wa rasula, na yoyote atakaye mpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, walladhina amanu, akawapenda waumini wenzake, hao ndio wanachama Mwenyezi Mungu, hao ndio wanachama Mwenyezi Mungu. Fa inna hizballahi humul ghalibun, na wanachama Mwenyezi Mungu ndio wanaoshinda moja kwa moja. Watashinda hapa duniani na akhera au akhera. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwapa ushindi duniani na akhera, lakini kama hakuwapa ushindi duniani pia basi haidhuru, atawapa ushindi akhera, ambako ndio muhimu kabisa ambao kwenye ushindi wa kudumu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. La tattakhidhu, msiwafanye, alladhina ittakhadhu dinakum, wale walioifanya dini yenu, huzuwan, upuuzi, walaiban, na mchezo, min alladhina utul kitaba, katika wale waliopewa kitabu, na Wayahudi na Wanasara waliopewa kitabu, min qablikum, wal kufara, na makafiri waabudiaji masanamu, msiwafanye hao na hao na hao, msiwafanye auliya, wapenzi. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kujiepusha na upenzi wa hao, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, jiepusheni na upenzi na kujipendekeza kwa Wayahudi na Wanasara na waabudiaji masanamu. Wa idha nadaitum ila salati, angalieni wakati mnapotangaza nyinyi sala, itakhadhuha huzwan wa laiba, wao hufanya shere na kejeli na mchezo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wasingalifanya hayo kama wana akili. Wanafanya hivyo kwa sababu ya kwamba wao ni watu hawana akili. Dhalika, tendo hilo analolifanya la kuwafanyia tashtiti, kejeli na kichekesho kwa adhana zenu mnatangaza wasala, biannahum, ni kwa sababu ya kwamba wao qaumun la yaqiluna, ni watu hawana akili. Qul, sema Muhammad, ya ahla alkitab, enyi Wayahudi nyi na Wanasara wao, hal tanqimuna minna illa an amanna billah, kwani mnalipi mlolichukia ninyi kwetu isipokuwa ni kuamini kwetu kumwamini Mwenyezi Mungu, wama unzila ilaina, na kuamini kwetu kukiamini kitabu kilichoteremshwa kwetu, wama unzila min qablu, na kuamini kwetu kuamini vitabu vilivyoteremshwa kabla yetu, wa anna aktharakum fasiqun. Kuna lipi lilokufanyeni mtufanyie chuki za namna hiyo na karaha isipokuwa ni kwamba nyinyi wengi wenu ni mafasiki tu, ni wahuni. Qul, sema Muhammad, hal unabbiukum bi sharrin min dhalikum, si vyema nikakuelezeni kitu kibaya zaidi kushinda hicho mlichokiona nyinyi kibaya. Hal unabbiukum bi sharrin min dhalik mathubatan, kitu kibaya cha malipo inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu.
Man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi, ni yule aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu na akakasirikiwa juu yake. Waja'ala minhumul qiradata wal khanazir, na akafanya Mwenyezi Mungu miongoni mwao akawageuza kima na nguruwe, wa abada taghut, na wengine wanaabudia mizimu. Ulaika sharrun makana, basi hao ndio watu wabaya kabisa, ni watu walio nafasi mbaya kabisa. Wa adallu an sawa sabil, na ni watu waliopotea kuepukana na njia iliyo sawa. Wa idha ja'ukum qalu, na wakati wanapokujieni Muhammad watu hao husema amanna, hujigamba tumeamini, lakini Mwenyezi Mungu anasema hawana imani hata chembe hao. Waqad dakhalu bil kufri, wamekuja na ukafiri wao, wa hum qad kharaju bi, na wametoka na ukafiri wao. Wallahu a'lam bima kanu yaktumun, na Mwenyezi Mungu anayajua aliyokuwa anayaficha. Watara kathira minhum, utaona wengi wao yusari'una fil ithmi, wanakimbilia kimbilia katika mambo ya dhambi, dhulma dhulma, maonevu, wal udwani na khasama, chuki, ushawishi wa vita ambavyo havina sababu. Wa aklihim suhta, wanachochea chochea ugomvi, wanakula haramu. Labi'sa ma kanu ya'malun, jambo baya waliokuwa wanalifanya ni hilo. Laula yanhahum rabbaniyun, kwa nini hawakatazi hao walimu wao, walimu wanaopenda ibada, wal ahbaru, na walimu wa Kiyahudi, kwa nini hawakatazi an qawlihim al-ithma, wakawaepusha na maneno yao ya dhambi, wa aklihim suhta, na kula haramu. Labisa ma kanu yasnauna, jambo baya walikuwa wanalifanya ni hilo. Waqalat alyahud, wamesema Yahudi, yadullahi maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umetundikwa, ati hatoi tena Mwenyezi Mungu riziki. Mwenyezi Mungu anasema ghullat aidihim, iliyotundikwa ni mikono yao. Walu'inuna, wamelaaniwa. Wamelaaniwa bima qalu, kwa hayo maneno wanayosema. Bali yadahu mabsutatani, lakini Mwenyezi Mungu mikono yake imekunjuliwa yote. Yunfiku kaifa yasha, anatoa namna anapopenda. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka, wala yazidanna kathiran, itawaongeza wengi minhum, miongoni mwa hao, ma unzila ilayka, hii Qur'ani iliyoteremshwa kwako, mirabbika, kutoka kwa Mola wako, itawaongeza tughyanan, ushupavu, wa kufuran, na ukafiri, washindwe kutubia. Wa alqaina bainahum al'adawata walbaghdha, na tumetusha baina yao uhasama na chuki kuanzia hapa duniani ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama watagombana hao. Wa viongozi watagombana na wafuasi wao, na wafuasi watawaninginia viongozi wao. Kullama auqadu naran lilharbi, kila wakijaribu kuwasha moto wa vita, atfaaha Allah, anauzima Mwenyezi Mungu. Wayasauna fil ardi fasadan, na wanakuendelea katika dunia kwa uharibu, kwa ufisadi. Wallahu la yuhibbu almufsidin, na Mwenyezi Mungu hawapendi watu waliokuwa ni wafisidifu, waharibifu. Walau anna ahla alkitabi amanu wattaqau, Mwenyezi Mungu anasema kama Wayahudi na Wanasara wangemwamini Mwenyezi Mungu na wakamcha, lakafarna anhum sayiatihim, tungaliwafutia makosa yao yote. Wala adkhalnahum jannatin naim, na tungaliwatia katika pepo ya neema milele. Walau annahum aqamu tawrata wal injili, na kama wao wangesimamisha Taurat na Injili kwa kuifanyia kazi, wama unzila ilayhim min rabbihim, wakaisimamisha Qur'ani kwa kuifanyia kazi iliyoteremshwa kutoka kwa Mola wao, la akalu min fawqihim, wangalikuwa wakipata riziki zikitoka sehemu za juu yao mbinguni, wa min tahti arjulihim, na zikitoka chini ya miguu yao kwenye ardhi. Minhum ummatu muktasida, lakini miongoni mwao kuna umati, kuna kikundi ambacho kiko kati na kati, hakiko katika imani wala hakiko katika ukafiri. Lakini wakathiru minhum, wengi wao, saa ma ya'malun, ni kibaya mno wanachokifanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.